Mwalimu mmoja wa shule ya wanafunzi wenye ulemavu katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi amefikishwa kwenye vyombo vya kisheria kwa tuhuma za kufanya mapenzi na mwanafunzi mwenye ulemavu na kumsababishia ujauzito. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza katika kongamano la wadau wa elimu lililoandaliwa na shirika la TCRS, mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai amesema kitendo kilichofanywa na mwalimu huyo sio cha kufumbia macho, huku mwanafunzi akiwa amekatishwa, kwani mwanafunzi amekatishwa kuendelea na masomo yake.
Na katika wilaya yangu ya Kilwa limejitokeza jambo ambalo nimelikemea sana na hatua za kisheria zimechukuliwa dhidi ya mwalimu huyu. Yupo mwalimu mmoja ambaye anafundisha shule ya msingi ya vipaji, shule ya msingi ya walemavu. Hiyo shule ni kwa ajili ya walemavu tu na imetengwa mahususi kwa ajili ya kuwaendeleza watoto walemavu wa kike na wa kiume. Lakini jambo baya lililojitokeza ni mwalimu kufanya mapenzi na mwanafunzi ambaye anamfundisha na kumsababishia ujauzito, na yule mwanafunzi kushindwa kuendelea na masomo yake. Mwalimu tumemkamata, tumemfikisha polisi na sasa hivi sheria itachukua mkondo wake. Adhabu ambayo atapewa mwalimu huyu nafikiri inaweza kuwa fundisho kwa walimu wengine, ili kusudi wazazi wawe na imani na walimu wao wanaopeleka watoto wao.
Wilaya hiyo imeshika nafasi ya 6 kati ya wilaya 6 za mkoa wa Lindi katika matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka jana, huku ikishika nafasi ya 160 kitaifa.
Kwa hiyo tumeona kwamba kuna gepu kubwa sana kwenye uwajibikaji. Kile ambacho kinatengwa kwenye serikali kuu, tunataka kuangalia kwamba je, ndio hicho hicho kinakuja kwenye halmashauri zetu, na hicho hicho ndio je kinachoenda kule kwenye serikali za vijiji kule, au hapo katikati kuna sehemu ambayo kuna tatizo la uwajibikaji. Sababu tunapozungumzia uwajibikaji, ina maana hapo katikati kuna gepu ambalo kuna watu ambao hawajibiki, ndio maana labda kunakuwa na gepu hakifiki kule.